Hujambo mfuatiliaji wa Watetezi TV, karibu sana kwenye makala inayosimulia maisha ya mwanahabari mpiga picha kutoka Afrika Kusini aliyepiga picha maarufu sana ya tai na msichana mdogo iliyochapishwa mwaka 1993 katika gazeti la New York Times na kuvunja rekodi ya mauzo ya gazeti hilo. Kama hujawahi kuisikia picha hiyo maarufu duniani, usijali, utajua kupitia simulizi hii. Na kama unaijua, basi leo nataka nikufahamishe maisha ya mpiga picha wa picha hiyo aitwaye Kevin Carter. Mimi ni Enea Faidi, endelea kufuatilia makala hii yenye simulizi nzuri kabisa ambayo inamuelezea mwanaharakati huyu. Kevin Carter alizaliwa Septemba 13 mwaka 1960 na kufariki kwa kujiua Julai 27 mwaka 1994 akiwa kijana wa miaka 33 tu. Huyu jamaa alikuwa ni mwanahabari mpiga picha kutoka Afrika Kusini na mwanachama wa kundi la Bang Bang Club na mshindi wa tuzo ya The Pulitzer Prize ya mwaka 1994, ambapo alipata tuzo hiyo kutokana na picha aliyoipiga ya tai na msichana mdogo. Picha hii ya tai na msichana mdogo ilinasa maafa ya njaa yaliyoikumba Sudani Kusini mwaka 1993, ambapo Kevin Carter alipewa kazi maalum ya kusafiri kwenda nchini humo ili kuchukua habari mbalimbali, na hapo ndipo alipoipiga picha hiyo maarufu sana. Carter alitumia siku chache kuzuru vijiji vilivyojaa watu walioathiriwa na njaa kali. Muda wote huo alikuwa amezungukwa na wanajeshi wa Sudan waliokuwa wamejihami kwa silaha, waliokuwa pale ili kumzuia asiingilie kati kazi zao, isipokuwa kufanya kazi iliyomleta tu ya kuchukua matukio. Na ndipo alipoinasa picha hiyo iliyokuwa ikimuonyesha mtoto mdogo aliyeathirika sana na njaa akiwa hajiwezi, na nyuma yake kulikuwa na tai aliyekuwa akisubiri kumchukua mtoto yule. Picha hiyo iliibua hisia na maoni mseto kwa mpiga picha huyo, ambapo wengi walimlaumu kuwa hakuwa na ubinadamu, kwani alitakiwa kumsaidia yule mtoto badala ya kupiga picha ile ambayo ilibeba ujumbe mkubwa na kuifanya dunia kuona madhila wanayopitia watu wa Sudan na kuchukua hatua za haraka za kutoa msaada. Hata hivyo, kutokana na ulinzi uliokuwepo wakati Carter akipiga picha ile, hata kama angeamua kumsaidia yule mtoto ambaye alikuwa ni mvulana katika picha maarufu ya tai na msichana, ambapo hapo awali ziliandikwa kimakosa kuwa ni msichana, ikaitwa The Vulture and the Little Girl, lakini kiuhalisia alikuwa ni mtoto wa kiume. Askari wasingeruhusu afanye hivyo hata kidogo. Licha ya lawama nyingi dhidi yake, picha hiyo ilimpa tuzo ya Pulitzer Kevin Carter mnamo mwaka 1994. Sasa wacha nikurudishe nyuma kidogo ili umfahamu vizuri mpiga picha huyu Kevin Carter ambaye alikulia nchini Afrika Kusini wakati ambao ubaguzi wa rangi ulikuwa umeshika hatamu nchini humo. Alikuwa mwandishi wa habari kwa sababu alihisi anahitaji kuibua na kufichua mambo magumu ya kibaguzi wanayopitia wakazi wa Afrika Kusini, sio tu ya wazungu dhidi ya watu weusi, bali hata ubaguzi wa kikabila kama vile Waxhosa na Wazulu. Carter alijiunga na wanahabari wengine wachache tu waliokuwa tayari kufanya kazi hiyo hatari na kuanzisha kikundi chao ambacho gazeti moja nchini humo lilikipa jina la kikundi hicho na kukiita Bang Bang Club, ikiwa na maana ya kwamba ni watu waliokuwa wanaweza kwenda kwenye matukio ya vurugu katika maeneo mbalimbali huko Afrika Kusini na kuchukua picha za matukio hatari. Carter aliingia moja kwa moja kwenye hatua hiyo ili kupata picha bora zaidi zenye kuwasilisha mambo mbalimbali ambayo hayakuwa wazi. Katika miaka michache aliona mauaji yasiyohesabika yatokanayo na kupigwa, kudungwa visu, risasi, kunyongwa, mauaji ya kinyama ambayo tairi ilijazwa mafuta na kuwekwa shingoni mwa mhasiriwa na kuwashwa moto, kisha mwathiriwa anachomwa moto kupitia tairi hilo na kufa. Mambo hayo aliyoyashuhudia Kevin Carter yalikuwa yakimwathiri sana kisaikolojia kiasi kwamba alishindwa kuyastahimili, hivyo maisha yake ya kila siku yaligubikwa na matumizi ya kokaini na dawa zingine za kulevya ambayo alihisi angemsaidia kukabiliana na mambo ya kutisha ya kazi yake. Mara nyingi alizungumza na rafiki yake aitwaye Judith Matloff ambaye ni mwandishi wa habari za vita. Alisema atazungumza juu ya hatia ya watu ambao hangeweza kuwaokoa kwa sababu aliwapiga picha walipokuwa wakiuawa. Alikuwa amezungumza Judith Matloff kuhusiana na kauli ambazo alikuwa akizitoa Kevin Carter dhidi ya yale anayoyapitia. Rafiki mwingine wa Carter aitwaye Ridwan Vally Alisema, ungeweza kuona ikitokea, unaweza kumwona Kevin akizama kwenye kiza totoro. Hiyo pia alinukuliwa akielezea hali ya Kevin Carter namna ilivyokuwa. Kabla ya kifo cha Kevin Carter mnamo Aprili 1994, rafiki yake wa karibu na mwanachama mwenzake wa klabu ya Bang Bang, Ken Oosterbroek, alipigwa risasi na kuuawa akiwa eneo la tukio kwenye kazi zake za kila siku, ambapo Kevin Carter alihisi kuwa ilipaswa kuwa yeye, lakini hakuwepo na kundi siku hiyo kwa sababu alikuwa akihojiwa kuhusiana na tuzo alikuwa ameishinda iliyotokana na picha yake ya tai na msichana. Mwezi uliofuata Nelson Mandela akawa rais wa Afrika Kusini. Kevin Carter alikuwa ameelekeza maisha yake katika kufichua maovu ya ubaguzi wa rangi, na sasa baada ya Nelson Mandela kuingia madarakani, kwa namna fulani ulikuwa ubaguzi wa rangi umekwisha. Kwa hiyo Kevin hakujua la kufanya na maisha yake. Zaidi ya hayo, alihisi hitaji la kuishi kulingana na ile tuzo ambayo alikuwa ameishinda mwaka 1994, na muda mfupi baadaye akiwa na wimbi kubwa la mawazo, huzuni iliyotawala maisha yake, Carter alifanya jambo baya kwenye maisha yake. Siku hiyo Kevin alikuwa amepewa kazi na gazeti la Times kwenda Msumbiji, na alifanikiwa kwenda na kufanya kazi yake. Akiwa kwenye ndege ya kurudi, aliacha mkanda wa picha takribani lodi 16 alizozipiga kwenye ndege na hakupatikana tena. Na hiyo ilikuwa kazi yake ya mwisho ambayo haikupatikana na haikujulikana ilikuwa ni kazi gani. Wiki moja baadaye Kevin alikufa. Aliendesha gari kwenye bustani, akaweka bomba la kutolea moshi ndani ya gari lake na akafa kwa sumu ya carbon monoxide. Alijiua. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa Kevin Carter ambaye tunamkumbuka kama mwanaharakati ambaye alitumia kamera yake kutafuta matukio na kuyaonesha kwenye dunia ili iweze kuona mambo mengi ambayo yalikuwa yamefichwa na yanafanyika chini kwa chini. Kevin Carter alifariki akiwa amefanya kazi hiyo kwa muda mrefu kidogo. Mimi ni Ena Faidi na hii ni Watetezi TV.